Sasa unajua, ndio pale tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika upande huu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwamba watu wakishapita ile sheria iliyowekwa, kwamba kwa mfano sheria kwa sababu muwe na umma, tupo na kutengeneza umma kuna sheria zake bila shaka katika kiutawala, labda upite wapi upite wapi upite wapi ili uweze kutambulika kufanya kazi. Tupo pamoja eh? Sasa ukishapita zile sheria, Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwenye kulingania dini anasema man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu yuqatiluna sabilillahi na adhillatun 'ala almu'minina, yani kwa waumini wenzao ni wanyonge sana, lakini aizzati 'ala alkafirin, wababe kwa makafiri. Asema yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Tena hapo wewe lawama usiogope, kitakachokukuta hujivunje sheria. Hoja usivunje nini sheria, ila kwenye hiyo kazi mazila utapata. Mtume alipoambiwa kum fa andhir, aliambiwa rabbuka kule mbele fasbir, lazima utapata. Lakini sasa utakayopata ni katika yale wanasema kileo, wanasema changamoto. Hakuna kazi haina changamoto. Kwa hiyo utachukulia kwamba ni changamoto. Tupo muda ambao uwe unakwenda kwa utaalamu, huvunji nini sheria, basi yatakukuta. Wako watu, kwa sababu watu wana hayo maovu baadhi yamemilikiwa na watu pengine wenye vyeo vyao. Sasa ukigonga wewe, mtu atatumia, lakini sasa hata akitumia basi atakuwa hana pa kukwamata, ibaki ndo atatumia tu mamlaka yake, mweke kule mweke kule, tupo lakini hawezi kukukamata. Sasa inabidi ukubaliane na yale, kwa sababu maovu kwetu, baadhi ya maovu mashekhe, yamamilikiwa na watu waliokuwa wakubwa wakubwa. Sasa ukigonga humo, we inakula kwako, lakini we si hujavunja sheria. Basi muhimu ni kwamba hujavunja sheria. Hata akikuchukua akikupeleka, kakupeleka ndani, haya niweke ndani, nipeleke mahakamani, si kuna mahakama? Basi tule sheria tutakwenda kusoma kwamba kweli mimi mkosaji au sijakosea. Hakuna kuogopa lawama ya nani? Ya mimi. Huu ndio utaratibu wa dawa. Kwa hiyo taasisi kutengeneza ni jambo ambalo lawezekana, lakini ili iwezekane lazima tuondoke na hizi aya tulizozisoma nyuma. Kwanza lazima waatasimu, tuwe pamoja. Hakuna umoja, hakuna, hawezi kutengeneza hicho kitu. Wewe utatengeneza, mwenzako anabomoa ile. Kile ulichotengeneza mwenzako anakibomoa. Kwa hiyo hatuwezi kwenda katika utaratibu huo. Kwa hiyo tutengeneze kwanza, lazima tuwe kitu, tuna umoja, sote tumekuwa ndugu kweli, fa asbatu tukawa ikhwana kweli, basi yawezekana. Yawezekana. Kuna niliona klipu moja, sasahau mtaa gani, kwa wenzetu bara huko. Mtaa tu waliamua ule mtaa, walijikusanya wakatengeneza NGO yao, wakashirikiana na sheha kule, ni mwenyekiti. Sawa eh? Wakaenda kwa mwenyekiti wakatengeneza, wakakaa pamoja, sisi bwana kwetu hapa kitu fulani, na walikuwa hawataki kwenda uchi. Hapa bwana mwenda uchi hatumtaki sisi. Wakatengeneza sheria zao kwamba mtu na adhabu wakazitengeneza. Tukimkuta mtu ameenda twamtwanga makwaju. Shehe walikuwa wanamtwanga makwaju. Mshasahau sijui ilikuwa mkoa gani, mtaa gani, tupo eh? Kwa sababu wamekwenda nini? Wanatambulika. Mwanifahamu? Kwa hiyo inawezekana. Tupo eh? Hata kwa mfano hapa petu unajua kuna mambo fulani pengine sio. Na sio? Si wanajitengeneza, wanaikusanya tu, wanakwenda kwa mkuu, kiongozi wa nini? Kwa ule mtaa ambaye anakuwa ni sheha bila shaka. Basi wanakwenda bwana sheha. Halafu sisi tabia tuna raha kitu kimoja. Hatutekelezi tu. Sisi tuna raha bwana. Kwa sababu kwa asilimia niseme sijui 90, sijui kama 100, hawa masheha wetu karibu wote ni Waislamu. Nadra kwenda kumkuta ambaye si Muislamu. Ukiacha yale mambo ya usiasa tulionayo.
Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ina maana kama tunakwenda tukakubana, yeye akaondosha ule usiasa, akatengadia ule Uislamu wake, tukakubalia kuondosha nini? Maovu, na tukaweka sheria mtaani kwetu, tutafanya kitu kweli, kitu kitakuwa kibaya? Akisimama yule bwana shehe pale, kuna kitu kibaya kweli? Ukaondosha maovu. Maana nilo kwamba yeye katoa makwaju, mimi nimetoka nje, mheshimiwa shehe ndo kafuatana naye, ndio yuko naye. Wale watekelezaji wanatekeleza, shehe yuko nyuma. Maana yake ndio alikwenda kuwachukua, itakuwa askari wa kuja kupiga. Kuna mtu mtaani atakwenda, shehe amfanya vibaya, atakwenda hivyo. Ndio nilosema kwamba muhimu nini? I'tisami bihablillahi jamia. Tushikamane tu Islam kwenye dini. Tukishakuwa tuko kwenye dini sote pamoja, shekhe uwezo wa kutengeneza na tukapanga mtaani kwetu, hatutaki kitu fulani na kitaondoka kweli, tukiondosha. Lakini sasa kwanza lazima tuutengeneze huo nini? Huo umoja. Ndio leo shida, kwa sababu tumejengeana leo sisi Waislamu tumejengeana dhana ya uadui. Hii ndio inatuharibia. Yaani wewe Muislamu tupo umejengesha uadui na mtu fulani ambaye pengine yule mtu wewe kwa kazi yako ulikuwa pia unamhitaji, lakini wewe ushamjongesha kumuona nani, akuona kwamba wewe una uadui naye, hatuwezi kwenda. Lakini waliokubali wakafanya hivyo, basi wanafanikiwa katika baadhi ya mambo, na kama watasimamia uzuri, basi wanafanikiwa yote. Usimamiaji tu basi, wallahu a'lam. Naam,
Sasa ikiwa hatukutafuta umoja tukafanya hiyo kazi, itakuwa hatuna madhambi?
sijafahamu uzuri.
Ikiwa hatukutafuta huo umoja tukaifanya hiyo kazi, itakuwa je, hatuna madhambi?
Madhambi tunayo kwa sababu ni amri hii, tumeamrisha waatasimu. Kwa hiyo sisi hatukukamata, hatukuutafuta, itakuwa hatukutekeleza amri ya Allah. Tena itakuwa sasa tumeasi amri nyingi, tutakuwa tumeasi amri ya kutengeneza umoja, hatukufanya, ambayo pia kwa kutokufanya umoja ule pia ni sababu ya kupatikana maharibiko kadhaa, ndio kama kufanyika maovu. Yote yafanyika ni kwa sababu hatuna nini? Ule kukosekana ile amri moja tu ambayo ya umoja hawakutekeleza watu. Kwa tutapata dhambi kwa sababu tumeacha amri. Tupo eh? Kwa kuwa lile jambo halifanyiki, ni amri ambayo tumeamrishwa sote tuwe wamoja. Kwa ni wajibu wa kila mmoja, kila Muislamu anatakiwa achangie katika kutengeneza kitu nini? Moja. Usiwe mchangiaji kubomoa umoja Uislamu. Wallahu a'lam.